307 kwa ajili ya neno. Waliokombolewa waimba wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za duniani, Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia mwana-kondoo aliyekufa. Makofi. Sasa yu hai, ameyashinda mauti, wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia mwana-kondoo aliyeko. Piga kofi vizuri wewe. Bwana wa milele. Sasa yu hai, yashinda mauti. Oh, wanashika vinubi mkononi, wakiimba, wakiimba wimbo wa mwana kondoo. Na Musa, Musa mtumishi wake Mungu, wakifurahia matendo, oh, wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyeko, o Yesu wa milele. Oh, sasa yu hai, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, piga makofi. Wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu, makofi. Oh, ameyashinda mauti. Huyo muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu, sasa Yesu Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni, wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa. E sasa yuai, ameyashinda mauti, wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, o Bwana wa milele. Sasa yuai, ameyashinda mauti. Tusimame tusome neno la Mungu. Tunafungua kitabu kitakatifu kuliko vyote, Biblia.
Tunafungua Luka sura ya 5, Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 36 hadi 38. Tunasoma kwa utukufu wa Mheshimiwa Yesu Kristo. Akawaambia na methali, hakuna atakaye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya akilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Amen. Tunaomba. Mtakatifu kuliko wote ni wewe Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, mfalme muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo kimbilio wa vizazi vyote, ni wewe, hakuna mwingine. Jioni ya leo Baba, tunakuabudu kwa sababu unastahili sifa zote, unastahili kuabudiwa Bwana. Mwimbaji alisema hivyo. Baba, nabii wako alitufundisha kwamba tukija katika uwepo wako katika jina ya Abrahamu utatufukuza, tukija katika jina ya Neville tutafukuzwa. Maana kuingia katika uweponi mwako ni katika jina la Yesu Kristo, maana jina hilo ndilo jina pekee linalookoa na kuondoa mapepo. Katika jina Yesu Kristo Bwana, tumekuja chini ya damu kupitia jina Yesu Kristo, tukiamini Baba, jioni ya leo utakwenda kutufunika na wingu lako la kimbinguni, ukungu wa Roho Mtakatifu. Baba, na uhakika wa 100% kwamba utakwenda kutubariki na kuweza Baba kutuonyesha kila ambacho umekusudia katika jioni ya leo. Neno hili tumesoma kwa sababu ya shule. Baba, macho haya yamekwenda kuunganisha herufi, lakini maana hatujui Bwana. Ondoa teolojia ya kibinadamu, tunahitaji teolojia ya kiungu ambayo imefunuliwa na wewe Yesu Kristo. Maana neno teolojia iko dhambi? Hapana. Lakini Baba, kuitumikisha vibaya ndio inaonekana inakuwa ni kinyume ya neno. Tuko hapa Yesu kama watoto wachanga tukihitaji kufunzwa na wewe. Sisi ni watoto wadogo Bwana, hatujajua chochote. Baba, tunahitaji Yesu Kristo tuongoze kwa unyenyekevu. Kwa jina Yesu Kristo tukiweka yote mikononi mwako, ukaweze kutusaidia jioni ya leo, kila ambacho utakachokwenda kutuambia, masikio yetu yafungue, ukope miili hii Bwana ikaweze kuwa na utukufu, ikaweze kukutumikia wewe kwa wakati wa jioni ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Nawasalimia jioni ya leo na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Yesu, Mungu wetu wa kweli, ambaye ndiye mchungaji mwema, anatulinda usiku na mchana, ametupa hii nafasi. Ni jambo la kumshukuru kila wakati, tutachoka kumshukuru, maana anastahili, sifa ni za kwake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ulimwengu wa sasa hivi na hivi ni weekend, wengine wanajiandaa kwenda kukesha kwenye mabare, kunywa pombe, kujichafua, lakini sisi tunaamini kwamba na sisi tuna sehemu yetu ambayo inatulewesha, ni Roho Mtakatifu kupitia ujumbe wa nabii. Bwana tusaidie sana. Leo tunakwenda kusikia ujumbe mfupi. Tutakwenda kuona leo. Tutakwenda kuiona leo kwanza hii kabla hatujaingia kwa mambo mengine ambayo Mungu akituongoza.
Tasikia somo letu la viriba pia na Marko. Marko naye aliongelea habari za viriba. Sehemu zote hizi utazikuta. Biblia inasema habari ya viriba ni Marko, Marko Mtakatifu sura ya 2 21 hadi 22, 21 hadi 22 hapa Marko Mtakatifu, habari ya viriba. Nafikiri siku za nyuma tuliwahi kugusia kidogo. Weka tu mfano hapo tunachora. Wewe, toka hapo, toka hapo mbio. Ndio ujumbe ambao tutakwenda kujifunza jioni ya leo, viriba. Branham atuambie viriba ni kitu gani? Ba. Bila kukawia, nafikiri hapa Yesu mwenyewe ndo alisema, mwanzilishi wa neno lake, kwamba hakuna alitoa. Hii ni methali, eh? Ni parabole, ni mfumbo ambayo Yesu Kristo, na ndio maana nabii anasema Yesu kwa maneno yake yote alikuwa ananena kwa mafumbo, kwa mithali, mifano kila wakati ndio ilikuwa kuongea kwake. Lakini tena Branham akatuambia mwekutele kwamba chochote Yesu alichokuwa anakifanya kilikuwa na maana, na kulala na kufanya nini na kukooa ilikuwa ni neno, kilikuwa na maana. Sasa hapa anatuambia hivi kupitia Luka Mtakatifu, anasema kwamba aliwaambia kwa methali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Yaani unakuta kwa mfano unapeleka nguo kwa washonaji. Sasa kwa mfano kama ni nguo mpya au kama ni nguo ambayo iliharibika, si wanawekaka viraka wa tayari, tayari wa kweli, mshonaji wa kweli hawezi chukua ile nguo ambayo imechakaa na akaweka nguo ambayo iko nini, iko mpya. Unasikia vizuri?
Naam.
Hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Sikia Yesu alivyosema. Na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya akilingani na lile vazi kuukuu, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba. Sasa alikuwa anaongelea habari ya viriba, nikasema kwamba kipindi kile walikuwa wanatumia vikombe, sio kama hivi vya kwetu vya plastiki na vya glasi. Vilikuwa vile ambavyo vinatengenezwa kwa ngozi ya mnyama. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio Branham anavyosema, kwa ngozi ya mnyama ndio walikuwa wanatumia kama vikombe, wanakunywa, wanachukua maji wanakunywa, kama ni divai wanaweka wanakunywa. Sasa ile ambayo ilikuwa imeshachakaa, wewe tembea vizuri wewe. Ile ambayo ilikuwa imeshachakaa ile wasingeweka divai mpya, kwa sababu divai kazi yake zaidi inavyokwenda inalala, ndio gisi inaendaga inakuwa bora zaidi na zaidi. Sasa kama ile kiriba au ile ngozi ambayo ilikuwa nawekwa ile divai ilikuwa ya zamani, inafikiaga kufanya nini? Kupasuka, kwa sababu ile ngozi ile haina tena mafuta ya kupanuka, ile kwamba ile divai inapokwenda inaongezeka ongezeka mule, impatie kama impe nafasi ile divai iendelee kuongezeka kwa wingi mule. Unasikia vizuri?
Mm.
Umeelewa?
Naelewa.
Hujaelewa?
Naelewa.
Ningetoa mfano mwingine mzuri lakini hauko sawa kutoa. Sio wa mzuri. Lakini tuelewe hivyo tu, inaenda inapanuka, inaenda inaongezeka ongezeka. Ufira mezire jinsi divai inavyokwenda inaendelea kuwa vizuri, Na ile kiriba, ile kikombe cha ngozi ambao walikuwa wanatumia zamani, na kama kingali mpya kwa sababu kina mafuta na kenyewe kinaenda kinapanuka. Lakini kama ile ni ya kale inapasuka. Ndio Yesu alikuwa anatoa methali. Sasa ilimaanisha ni nini? Ilimaanisha kitu gani? Tunasikia vizuri? Eh? Niko nakuuliza useme.
Mm.
Branham anasema hivi. Tunaanza hapa. Uungu wa Yesu Kristo, aya ya kwanza. Ndugu Graham, asante. Habari za asubuhi. Sisi tuko jioni, nimeshawasalimia kila mtu. Habari za asubuhi kila mtu, na Christmas njema kwenu nyote. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Branham aliposema ni nani mwalisema si ni Mungu eh?
Mm.
Na mie jioni ya leo nawapa Christmas njema.
Amina.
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 Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 25 mwezi wa 12 40 na ngapi?
Na tisa.
49. Branham anahubiri, anawapa watu salamu ya nini? Paragrafu ya
kwanza.
Ni neno eh?
Amina.
Batu baache buyuwai. Na ndio maana nimeleta somo ya viriba. Sie tukibakia na ile itikadi ya zamani ambayo ililetwa na madhehebu vya Mamethodiste, tunasikia vizuri?
Mm.
Vya CEPAC, FEPACO, vya Waanglikana, vya Wamethodiste, vya Wawesley. Ndio ile ambayo nilikuwa nasikia kwa mahubiri ya Sylvain hapa. Na niliona ku YouTube kule Ghana. Kuko nabii mmoja alijitokeza kule, anaambia watu eti kama wajiandae tarehe 24 kutakuwa gharika, Mungu atashusha gharika. Kwa hiyo watu wote wakimbilie wapi? Ghana, waende Ghana ndio kutakuwa sehemu ya makimbilio. Hiyo ni kweli.
Mm.
Tarehe 24 kulikuwa nini?
Hata kitu.
Hata kitu. Unaambiwa nini?
Wabongo.
Wabongo. Kwa sababu gani? Je, gharika haikuwahi kufanyika kwa wakati kwa hii hapa duniani? Ah, si ni neno? Siko mu Biblia. Je, na wewe aisema utatabiri venye viko mu Biblia?
Mm.
Yeye anakuja kutabiri, anaweza kuambia watu kutakuwa je, kwa wakati wa leo Mungu aliahidi nani dunia itakwenda kuangamizwa kwa maji?
Hapana.
Branham akasema kwamba ujumbe wa Nuhu hautafanya kazi kwa wakati wa leo. Tena tutajenga safina leo? Haiwezekani. Kwa hiyo ule ni nabii wa uongo. Ni kiriba ambacho kimeshakauka, kimefanya nini? Kimepasuka. Hakiwezi tena kuweka divai mpya. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana nataka niseme hivi, wandugu na wadada wote wanaosema kwamba Christmas ni kinyume ya neno wanaelewa vibaya. Asikie baba yao wa imani anavyosema. Baba yetu wa imani ni Branham. Tunasikia vizuri?
Mm.
Oh, ndio kweli. Branham alisema Ibrahimu alikuwa ni nabii. Na ndio alikuwa baba wa imani. HAM, le père des nations. Tunaanza ingia kwa vingine. HAM, baba wa mataifa. Nani? Ibrahimu. Kwa sababu iko Abraham hivi. Baada ya kugeuza jina HAM, herufi 7. Na tuko na nani? Branham, herufi ngapi? 7. HAM. Na yeye ni nabii wa nini? Wa mataifa. Na ndio maana leo hakuna mhubiri mwenye atakuwa na kapasite ya mambo ya kiroho kuzidi Branham kwa wakati wa leo. Hayupo. Hata mmoja hayupo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Sasa watu wanaweka mashaka ya nini? Branham aishatufafanulia Noeli ni kitu gani, Christmas ni kitu gani. Kwa nini wewe usiaplike neno? Na Branham anasema kitu ambacho hawakijua usitukane. Tulia uombe Mungu akufunulie kwa wakati wako, kwa sababu hatuwezi tukaelewa kwa wakati mmoja.
Unasikia vizuri?
Amen.
Watu hawakuwagi wanaelewa kwa wakati mmoja. Lakini sasa ukiendelea kuweka moyo mgumu na kusema kwamba na kujionyesha kwamba wewe ndio unajua kila kitu, hautafunuliwa, utabakia katika ujinga. Na vile ambavyo wewe unaiita shetani, wenzako kule wanaendelea na Mungu anawabariki kwa sababu ni neno. Branham huyu. Habari za asubuhi kila mtu na Christmas njema kwenu nyote. Wapi alihubiria? Wapi? Angalia hapo.
Indiana, Jeffersonville.
Jeffersonville, Indiana, Marekani, eh?
Mm.
Ni wapi? Haiko Branham Tabernacle?
Mm.
Kwa sababu wengine wanasema eti hiyo alikuwa na ubiri kwa Pentecoste, haikukuwa kwenye maskani ya Branham. Hii ni ya wapi?
Maskani yake.
Mm. Juzi tulisoma Le Don Enveloppé de Dieu. Ingine ya wapi?
Ya Indiana.
Aha. Hii ni ya Karanefu, eh? Ile Le Don Enveloppé de Dieu ilikuwa ya mwaka gani? Kama 60 au 61. Branham Tabernacle. Tusio wajuaji kwenye neno la Mungu, na ndio maana Mungu hatutendee makubwa, kwa sababu tuko tunajiweka tunajua mengi. Hivi Christmas kwa wengine hivi, kusikia hivi ninavyosema hapo na vyenye tulifanya mkesha hapo, wanafikiri tuko wa Methodist kabisa na Wakatoliki, kuelewa vibaya. Tuko pamoja.
Mm.
Na Christmas njema kwenu nyote. Tuna furaha sana kurudi tena asubuhi ya leo hapa maskanini kuwa pamoja na kundi hili ndogo la kupendeza. Sikia nabii?
Mm.
Sasa kama hii ni tarehe 25, si ndio zenye wanasherehekea kule?
Mm.
Aliwapatia kwa nini Branham tena awapatie watu area ya Christmas njema? Na anajua kwamba kule ni makosa. Na ndio maana tupate Mungu atusaidie, atupatie walimu wenye wana Roho Mtakatifu wa kutufundisha neno. Siku nabii anasema kwamba Christmas sio njema, na tena huko anaenda kusema kwamba ni njema. Kwa ubaya, kwa kuonyesha kwamba ni mbaya, alituambiaje? Baba Christmas haiko ne?
Haiko neno.
Lakini sisi Christmas kwetu ni nini? Inamaanisha nini? Kristo, ibada. Si ndio nabii alituambia hapa juzi juzi hapa. Na akasema na kwa sababu tuko na watoto wadogo, wakiona wenzao kule watatamani vile ambavyo wanafanya kule, na sisi wazazi tunatakiwa tuchukue hali yao ambayo wanakuwa nayo, kwa sababu kipindi na sisi tulikuwa watoto wadogo tulikwenda kuwa na hali kama hiyo.
Mm.
Si ni kweli? Ndio nabii alivyosema, ndio alifafanua hivyo. Kwa hiyo tukiwa na pesa tufanye nini? Tuwanunulie mapipi, maperemende. Branham aliita peremende, mambombo. Tuko pamoja? Tuwanunulie, kwa sababu watoto wadogo wanapendaga vitu ambavyo viko similaire. Huyu anapiga fashion na yeye anapiga fashion. Akija kwa mimi nataka ile fashion, ni neno, kwa sababu wao ni watoto wadogo. Lakini msisahau kuwaambieni kwamba kuhusu habari za Baba Christmas si neno la Mungu. Nasikia vizuri?
Mm.
Kwa yuwai huko message hii. Branham ndo hata tunyoosha sie wote hapa. Hakuna buyuwai hapa. Branham atanyorosha watu. Ndio nakuta wengine wanakosa hivi, wanasubiri tu kwenye siku ya mkesha wa mwaka mpya ndio wanaenda kukesha. Sasa unaenda kukesha, je, madhehebu nao hawakuwagi wanakesha?
Wanakesha.
Si wanakesha kwenda kwenye mwaka mpya. Kwa hiyo na nyewe mnaiga wale wa nani? Wa mwaka mpya. Kwa mnaenda kukesha jua nini? Eh? Kuko watu huku. Yeah. Bayuwai kabisa. Mungu anakuaga anasaidia mtu akiwa ananyenyekea. La grandeur, ndio Branham anavyosema. La grandeur s'exprime dans l'humilité. Ukubwa wa Mungu unakuaga katika unyenyekevu.
Hata utumishi huu wa Mungu ili onekane mkubwa ni musimplicite tu, murahisi tu hivi, kwa sababu wote hawatakupenda, lakini na wote hawatakuchukia. Tunasikia vizuri? Na ndio maana mimi ahadi yangu ambayo mimi na naziri yangu ni kusimamia kweli ya nabii. Nikishaona nabii anavyosema, hakuna wakuja kunitoa, hakuna wa kuniondoa, labda awe na kitu kingine cha kuongezea, kwa sababu katika usafari hii ya Ukristo tunaweka nini? Virgile, tunaweka mkato, tunaweka mkato. Pastor, kaa vizuri, takuchapa fimbo wewe. Branham anasema hivi. Papa Branham uko wapi? Tuambie. Mvugisha. Le 25 7 65. Watiwa mafuta wakati wa mwisho. Nafikiri hapa tulishaga pasoma. Nabii anasema hivi, ngoja tuingie hapo, nitaisoma baadaye nikipata muda. Ya tarehe 3 mwezi wa 3 57. Nilitaka kuingia tena nikaiacha kipindi kile. Pourquoi beaucoup de chrétiens trouvaient-ils si difficile de mener la vie chrétienne? Kwa nini Wakristo wengi inawajia ugumu wa kuishi maisha ya Ukristo? Kwa nini Wakristo wengi leo hawaishi maisha ya Ukristo? Tunasikia vizuri? Ni Wakristo lakini hawana maisha ya nani? Ya Kristo. Kile ambacho wanachokwenda kusemaje? Kile ambacho wanachokwenda kushuhudia ama kukitetea, lakini katika maisha yao havionekani. Kwa nini? Nabii anauliza swali, kwa nini Wakristo wengi kwa kuishi tu maisha ya Ukristo inakuwa ni nini? Ni vigumu. Pourquoi beaucoup de chrétiens trouvaient-ils si difficile de mener la vie chrétienne? Ya tarehe 3 mwezi wa 3 57. Nabii ndo anasema aya 11 hadi 16. Tuko pamoja? Ndo hapa tulitaka kuanza ile siku tukakata tukaingia kwenye mambo mengine. Sikia Branham anavyosema. Je, zingine bomu zangu ziko wapi? Nimeleta bomu leo.
Ya kumpiga shetani, kwa sababu shetani leo iko ndani ya mtu. Usifikirie shetani ni hewa. Tunapiga shetani ambaye iko ndani ya mtu. Akileta vya uongo tunapiga. Oh, Christmas ni zambi tunapiga. Hivi na vile tunachomoa hadi akimbie. Hizi zote hizi. Naleta mamortier leo, hakuna miza. Nabii anasema hivi. Eh bien, j'aimerais vous poser une question. L'église semble aller de travers quelque part. Vema, ningetaka niwaulizeni swali moja. Kanisa laonekana kwamba linaenda mrama, linaenda isivyo. Haiko kweli leo? Convention ambayo inaenda kufanyika leo kule Mbandaka ya maconcubinage. Bafrères Bagoma wanaenda ubiri kule eti kwamba mtu anaweza akaoa akiwa na mke anaweza kuwa na awara, ndo concubine. Na awara hii utaoa, lakini ukiwa na awara hakuna shida, kwa sababu Daudi alikuwa nao. Je, wewe uko Daudi? Daudi alitypifier nini? Yesu. Wewe unatypifier nani? Eh? Na Branham anasema kwamba polygamie, kuoa wanawake wengi, Agano la Kale au zamani, ilikuwa ni halali,
Halali.
Ilikuwa ni halali, lakini ilikuwa ni mapenzi ya kufanya nini? Ya kuruhusiwa. Mungu ndo, kwa sababu ndo swali ambao walimuuliza nani? Yesu. Hawakumuuliza kwenye Mathayo 19.
Muulize.
Walimuuliza Bwana, kwa nini Paulo nani Musa aliruhusu watu kuandikia wanawake wake zao nini hati ya nini? Akasema Musa kama aliwaruhusu ni kwa sababu wa ugumu wa nini? Wa mioyo yao. Lakini tangu mwanzo haikuwa Mwanzo gani?
Haikuwa hivyo.
Mwanzo wa Adamu na nani? Na Hawa. Adamu alikuwa na wake wangapi? Wengine wanakuja kutafsiri vya uongo eti zile mbavu 14 ambazo zilikuwa ndani ya Adamu ni wengine wake zake ambao walikuwa wanabakia. Kwa hiyo ndio hao ambao wewe unakwenda kuona. Wapagani. Ni uongo. Sikia huko. Mwenye ataoa mke wa pili, yeye anajifungulia mlango wa kwenda kuzimu. Awe mpagani au mwenye anajifanya eti anaamini ujumbe wa wakati wa mwisho. Mwenye ataoa mke mwingine wa pili anaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Basi sikia huu ujumbe vizuri. Mwenye anaoa mke wa pili ataenda kuzimu. Mimi ndo nakwambia ukweli. Kama kuoa wanawake wengi ingekuwa halali, Branham mwenyewe angekuwa mfano. Tunasikia vizuri? Branham alisema yeye asingeweza kuhubiri kenya kui au kenya kuishi. Na alisema alikuwa anamsifia Neville. Mimi nampendaga Neville sana kwa sababu anakuaga anahubiri, anaishi venye anahubiri. Tunasikia vizuri? Na akasema ni heri maisha yangu iwe mahubiri kuliko kuhubiri kwangu kumoja. Tunasikia vizuri? Sasa kama Branham aliruhusu kwamba watu waoe wanawake wengi, Yesu angekuwa mfano. Oh, hakutaka. Branham sehemu gani yenye alisema hakutaka? Kuko hiyo ujumbe? Tuonyeshe ile sehemu Branham alisema kwamba yeye hakutaka kuongeza mwanamke mwingine. Iko wapi? Mutaenda kuzimu. Branham anasema leo kanisa linaonekana kwenda mrama, linaenda kinyume na maandiko. Leo. Sio kweli?
Amen.
L'église semble aller de travers quelque part. Tunasikia?
Amen.
Ule ujumbe wa guérison divine uko wapi? Niliona hapa mimi. Kwa pea nisome leo. La guérison divine. Sikia Branham anavyokwenda kusema. Nilikuwa nayo hapa, nilikuwa na prepare mzuri hapa mimi. Guérison divine iko wapi? Shetani anataka aifiche. Nitaiona tu. Nitaiona. Okay, iko hapa. Sawa. Iko hapa. Guérison divine.
Sawa, iko hapa. Sawa?
Mm.
Dogo, nasikia neno. Kaa vizuri pastor. Wewe, toka hapa. Nitakuchapa wewe. Mapepo yako ya kuzimu. Très bien. Nous avons au moins une bonne heure ici. Na ni vizuri kwa sababu tuna saa moja hapa. Alors, essayons-nous, ôtons nos casques et écoutons quelques instants. Sasa tuondoe kaskete zetu na tusikilize kwa muda mchache hapa. Remarquez donc, sasa tazameni. Si Dieu tenait à ce que son église soit dirigée par des intellectuels, il ne fallait donc pas le Saint-Esprit pour faire quoi que ce soit dans l'église. Branham anarudilia, tulisomaga siku ile. Kama Mungu angelipendelea, kama Mungu angelihitaji kwamba kanisa lake liongozwe na msomi, kusingelikuwa na haja ya kutuma Roho Mtakatifu kanisani. Unasikia vizuri?
Mm.
Il ne fallait donc pas le Saint-Esprit pour faire quoi que ce soit dans l'église. Nous n'aurions pas besoin du Saint-Esprit. Nous n'aurions pas besoin du Saint-Esprit si l'église devait être dirigée par les intellectuels. Tusingelikuwa na haja ya Roho Mtakatifu kama kanisa lingeweza kuongozwa na wasomi. Unasikia vizuri?
Mm.
Kanisa la Mungu alikuwagi inaongozwa na wasomi. Uwe doktora, wanaitaka doktora, docteur, eh? Uwe licencié, uwe na doktora, uwe na nini. Mungu ajali vile. Uwe na PhD, LLD, AD, eh? Shahada zote za ulimwengu uwe nazo sasa za papa. Mungu aangalie vile. Na hataki kusanyiko lake liongozwe na watu baso.
Masomo.
Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana mkiwa na mhubiri msome, muwe makini naye. Atawapeleka pabaya, wa Vifaransa ya mrefu hivi na Vingereza ya makona kona. Atawapeleka pabaya. Tunasikia vizuri?
Mm.
Roho ananena hivyo. Siki. Nous devrions alors trouver l'homme le plus intelligent que nous puissions trouver pour être notre pasteur. Unasikia nabii hivyo? Kama kweli kanisa lingelikubali kwamba liongozwe na mwanadamu badala ya Roho Mtakatifu, basi tungetafuta mtu ambaye ni msomi na ambaye ana akili nyingi kuliko wengine wote, ili awe mchungaji wa kusimamia nini? Kusanyiko. Et le plus grand serait le bâtiment que nous pourrions construire. Plus nombreux seraient les membres que nous pourrions faire entrer dans notre église. Nasikia nabii anavyosema.
Mm.
Na vitu vingi ambavyo vingefanyika, ingekuwa kuwa na majumba, makanisa ya mzuri, majengo ya mzuri ambayo tungeweza kujenga, na wengi wangekuwa washiriki ambao tungewafanya waingie wapi? Kanisani. Leo wachungaji wanafurahi na wanarizika kuwa na watu wengi mkanisa, wanafikiri kwamba ndio injili. Hapana. Narudilia tena, narudilia kanda. Campagne d'evangelisation. Sawa? Kampanye kufanya injili, mkutano wa injili kwa ajili ya kutafuta waamini. Sio leo, sio maana, sio ndo maana ya nini ya uamsho. Tunasikia?
Amen.
Ngoja nisome hapa.
Sikia nabii anavyosema. Christ identifié dans tous les âges. Unasinzia? Christ identifié dans tous les âges. Ni ya tarehe 9 mwezi wa 4 64. Christ identifié dans tous les âges, dans tous les âges. Kristo, ngoja nitafute hapa ya Kiswahili kama itakuwepo. Kiswahili wanaita utambulisho wa Kristo katika nyakati zote. Tuko pamoja?
Mm.
Sikia. Aya ya 7 inasema hivi. Utambulisho wa Kristo katika nyakati zote, tarehe 9 mwezi wa 4 64. Naona tafuta ya Kiswahili. Nabii anasema hivi, aya ya 7 hadi ya 8. Sasa hilo alitufanyi mponyaji. Tarehe 9 mwezi wa 4 64, paragrafu 7 na 8. Nabii anasema hivi, kuwa na karama ya uponyaji ya kuombea watu na wanapona, hiyo haikufanyi wewe kuwa mponyaji. Unasikia vizuri?
Amen.
Wale wote ambao wanajiona kwamba wana huduma ya kusema kwamba wana kitu ya kuombea watu na wanapona, tangu leo wasikie Branham anavyosema. Ile karama ambayo uko nayo haikufanyi wewe kuwa mponyaji. Unasikia vizuri?
Yeah.
Hata uwe mhubiri, kuhubiri kwako hakufanyi wewe kuokoa mwanadamu. Unasikia vizuri?
Amen.
Kama gisi inavyonukuu Branham hapa, haimaanishi kwamba mimi niko naokoa watu, hapana. Au mimi niko mwokozi, hapana. Lakini Yesu Kristo anaweza kwa neema yake akanitumikisha ili aokoe mwingine. Unasikia vizuri?
Yeah.
Anaweza akanitumikisha mimi nikaombea mwingine na akapona, lakini ile kazi hainifanyi mimi kuwa mponyaji. Hilo alitufanyi. Branham anajiweka na yeye hemu. Branham hakukuwa mponyaji. Unasikia vizuri? Branham hakukuwa mwokozi, na hata leo haiko mwokozi, na hata leo haiko mponyaji. Sio yeye mwenye anatuponya. Atuombe mjina ya Branham si. Na wote ambao wanaabudu wanaita mjina ya Branham ni watoto wa shetani, wataenda kuzimu. Sasa hilo alitufanyi mponyaji, si zaidi ya vile kuhubiri wokovu kunavyotufanya mwokozi. Unasikia Branham anavyofanya, anavyokwenda kuongea, na hata kufanya nini? Kuhubiri na watu wanaokolewa, watu wanajaa kwenye madhabahu na wanaokoka. Sio kazi yako pastor. Tunasikia vizuri? Tutoe ile ya ujinga ya zamani vile ya madhehebu. Tuko hapa viriba, viriba vyote vya kale tutavipasua na neno. Divai mpya inakuya, hii haina miza. Nabii anasema tunajua ya kwamba kuna mponya mmoja na mwokozi mmoja, na huyo ni mtu yule yule Yesu Kristo. Tupo hapa kumtukuza kwa watu. Unasikia nabii anavyosema, na sisi tuko hapa kumtukuza Yesu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Biblia, aonekane miongoni mwetu. Tunajua ya kwamba kuna mponya mmoja na mwokozi mmoja, na huyo ni mtu yule yule Yesu Kristo. Tupo hapa kumtukuza kwa watu. Sasa sikia nabii anavyokwenda kusema. Sasa uamsho Hasa. Uamsho hasa sio kuongezea wafuasi wapya kanisani. Frère, tuko na réveil frère. Sie tuko watu wa réveil frère. Ona kanisa yetu inajaa na waamini. Tunaombea watu na nini na nini wanaokoka, tunawabatiza. Kwa hiyo tuko na bwawa hapa ya kubatiza watu. Hayo yote ni sawa, lakini haimaanishi ndo uamsho. Un réveil, ce n'est pas comme ça. Le réveil ne signifie pas ajouter de nouveaux membres dans une église. C'est faux. Ce n'est pas ça. Uamsho hasa sio kuongezea wafuasi wapya kanisani. Uamsho ni kuamsha kile mlicho nacho tayari. Muko na nini? Ishara ya kuonyesha kwamba kanisa yako iko na Mungu, sio kuongeza waamini wapya mkanisa. Tunasikia maneno ya nabii. Roho Mtakatifu ananena jioni ya leo kuthibitisha kwamba uko na Mungu, kanisa yako iko na Mungu, sio ishara ya kuongeza waamini. Oh, tunajaa hapa, ona kazi ambayo tunafanya hapa Marekani. Sisi tuko na kanisa kubwa, tunapata waamini kila wakati, tunawabatiza. Haiko ishara kama Mungu iko pamoja na nyie au sio, ndo maana ya uamsho, asema nabii. Le réveil ne signifie pas d'ajouter les nouveaux membres dans une église. Cela ne signifie pas le réveil. Maintenant, un réveil, c'est quoi? C'est ranimer. Branham ndo anasema, haiko mimi. Uamsho ni kuamsha kile mlicho nacho tayari. Nami wakati mwingine nimeshangaa uamsho ni wa nini? Branham anasema ili huenda likasikika kidogo ni la kigeni kwa mgeni wenu kusema hili. Batu walishangaa kusikia uamsho na sie za watu tulifikiri fikiri ni kuwakawaka mkanisa tu, kama uyasema haleluya iko vile, yaani ukawa vile uyapata Mungu au uyapata onction. Hapana, haiko ndo uamsho huo. Uamsho sio moyo kuwaka. Tunasikia vizuri? Branham anasema ni kuamsha kile ulicho nacho. Yaani wewe depuis zamani, tangu misingi haijawekwa ya ulimwengu, tayari ulikuwa ushakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa neno linapokuja sasa linakuja kufanya nini? Kuamsha. Lakini sio kwamba unakuwa mpya. Hapana. Nasikia vizuri? Branham atoa mfano hapo wakati alipokuwa kule kwenye ziwa la Michigan. Lakini nilikuwa nimesimama ufukoni mwa ziwa siku moja huko ziwa Michigan. Nilikuwa nikiangalia mawimbi efunda jinsi yanavyokuja na kurudi, nayo yangerushwa juu. Lo, upepo mkali ulikuwa ukivuma, nayo mawimbi yangerushwa juu sana hewani na kuvuruga vuruga juu chini na kuviringika, kisha yanarudi tena yanakuja yakiviringika. Nikawaza, jamani, ni uamsho wa jinsi gani? Lakini mwajua hakuna maji zaidi kwenye ziwa hilo kuliko kulivyo wakati limetulia kabisa na ni kimya. Unasikia huko? Unasikia? Hiyo ni kweli, lina kiasi kile kile tu cha maji. Unaona, Branham anasema ile inakuja kuontachi, maji inakuja kuontachi kwenye nchi kavu, inakujaga inatupa jumbe zingine, na anasema inakuja kutupa salite, buchafu. Ndo réveil. Ukiona bahari inachafuka, iko nataka itapike nini? Buchafu. Tunasikia vizuri? Mai inakuja kuntachi tena inarudia. Kuna mara unaikuta tena mule mumai inaruka tu. Branham ndo anasema ile ndo réveil. Ile mai iko pale pale, sio kwamba iliongezeka. Unasikia vizuri? Ndio Branham anakuambia hapa. Nikawaza, jamani, ni uamsho wa jinsi gani? Lakini mwajua hakuna maji zaidi kwenye ziwa hilo kuliko kulivyo wakati limetulia kabisa na ni kimya. Hakuna ya kuongezeka. Ndio maana Branham alikwambia uamsho haimaanishi kuongeza waamini wapya mkanisa. Tunasikia vizuri? Ngoja nisome mu français.
Branham atuambie papa. Eh bien, un réveil n'est pas exactement le fait d'ajouter de nouveaux membres à l'église. Un réveil, c'est ranimer ce que vous avez déjà. Et des fois, je me suis demandé à quoi sert un réveil. Na mara nyingi nilikuwa najiuliza uamsho ni nini? Akatoa mfano wa nini? Wa bahari. Inatoa nini? Mawimbi. Ndo réveil. Ni maji yale ya, lakini sasa inachangamu, inakuja kuamshwa. Yaani kile ambacho ulikuwa nacho Mungu anakuja kukiamsha, sio kwamba unapewa cha mpya. Na ndio maana kupata Roho Mtakatifu, sikia hapa, sikia mafunuo ya nabii. Kupata Roho Mtakatifu, sawa, sio kushuka hivi puf. Inakuja kuranime kilicho ndani yako. Unasikia vizuri? Ba Petro kama walikuwa kule, ni kilindi kinaita Wote 120 walikutania wako na kilindi cha Mungu.
Kilindi.
Kwa hiyo ilibidi Mungu sasa aje afanye nini? Aitikie kilindi ambacho kiko ndani ya kila mmoja, wale 120. Tunasikia vizuri? Walikutania wako na uzima wa milele, lakini ule uzima wa milele ilibidi waufanyie kazi, wafanye hatua ya kusonga mbele. Na ndio maana siku hizi nawaambieni kwamba Roho Mtakatifu ni continuité ya parole, ni muendeleo wa neno katika maisha yako ya Ukristo hadi siku ya mwisho. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu hata kuja siku ya leo na baadaye unaacha ujumbe tu, nilikuwa na Roho bongo. Roho Mtakatifu hasimami. Ni mwendelezo wa nini? Wa neno katika maisha yako yote. Neno inakwambia uombe, inakwambia uende kukazi. Tunasikia vizuri? Linakwambia ufanye, uombe msamaha. Ukianguka na mke wa watu, uende utengeneze kwa mme wake. Si ni kweli? Mimi nikianguka na mwanamke Yezebeli kule na kuchukua wewe mke wangu, tunaenda kwa ule frère. Kama ni frère, kama ni mpagani, naenda tengeneza naye. Hapana kumalizana na pastor. Utaenda kuzimu. Utasikia Branham, niko nayo hapa. Sikia Branham anavyotoa utaratibu wa kutengeneza buzinzi. Sio yenu wa mashortcut. Kama wewe bafrère wenu wanaanguka anguka hadi wanawekwa kwenye mitandao. Batengeneze vizuri. Mashetani mwe. Nakuwa kuchafua chafua ujumbe, mshachoka na ujumbe, murudie kwenu mulitoka kule. Watoto wa kuzimu. Hapa tunataka utakatifu, hapana bafrère ba majina hapa. Hatutaki vile si. Kukuya kunani tu, kusalire watoto ya Mungu tu. Kuchafua watoto wa Mungu bure tu. Unaikalia kuanguka anguka, unachezea wake za watu. Uja hapa Marekani uone utapigwa risasi hapa. Unachezea hapa wewe. Bukuko batu bashatoka na maisha huko. Ngo uchezee wake za watu utaona. Shetani wewe. Tengeneza hadharani, kinaendelea kinaishia hadharani. C'est ça réveil. Branham alienda kwenye ziwa ya Michigan akaona vikunda inatoa uchafu. Pana unaikalia miaka yote hii unaanguka anguka na wanawake tu na huko aleze tu mkanisa. Quel jour de gloire quand Jésus m'a sauvé. Bongo, tu n'es pas sauvé, tu es païen. Hata Roho Mtakatifu hakuambii. Chambo cha Junior Fuaka eti kama ni Jezabel ndo aliangusha. Jezabel. Chao kabisa. Branham anasema kwamba kama leo tungelihitaji kanisa liongozwe na watu ambao wamesoma, kwa hiyo hatuna haja ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Wewe takuchapa. Sikia. Plus nous éliminerions les illettrés et ferions entrer les intellectuels. Mais mieux serait l'Église si tel était le plan. Si tel était le plan, Plus le prédicateur est intelligent, plus l'assemblée est intelligente, plus ils sont intellectuels, meilleure serait l'église. Branham anasema hivi, kama tungelikubali, kama Mungu angelisema Yesu Kristo angesema kwamba kanisa hamna haja ya Roho Mtakatifu, mtafute mtu ambaye iko na akili. Branham anasema hivi, tungekuwa na kanisa ambayo iko na wasomi yenye akili, mhubiri angekuwa na akili, na zaidi tungekuwa na watu ambao wana akili sana, na ndivyo tungekuwa na kanisa nzuri ambalo liko na akili. Nabii anasema, mais je ne peux trouver aucun passage dans toutes les saintes écritures où l'église de Dieu doit être dirigée par la sagesse des hommes. Lakini sikuwahi na sijawahi kuona kwenye ukurasa yote ya maandiko matakatifu ambapo kanisa la Mungu linapaswa liongozwe na hekima ya wanadamu. Et tant que nous essayons de la diriger par l'intelligence humaine, nous battons absolument l'air. Unasikia Branham? Na punde na maadamu kanisa la Mungu tunaliongoza kulingana na akili ya wanadamu, Branham anasema hivi, tunapiga hewa, tunapoteza muda. Tuko pamoja? Tunapoteza muda. Oyo. Shetani acha miza hapa. Siki 12. L'église de Dieu doit être dirigée par le baptême du Saint-Esprit. Kanisa la Mungu halina budi liongozwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Kwa maneno mengine, pastere wako, mchungaji wako anapaswa asimamie kusanyiko na awe na Roho Mtakatifu. Kama hana Roho Mtakatifu atoke kumibari. L'église de Dieu doit être dirigée par le baptême du Saint-Esprit. Donc, si nous avons le baptême du Saint-Esprit et que c'est le Saint-Esprit qui va diriger l'Église, dans ce cas, on n'a pas besoin de trop d'intellectualisme. Nasikia Branham? Kwa hiyo, kama ubatizo wa Roho Mtakatifu, kama tuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakayeongoza kanisa katika hilo, basi hakuna haja ya kuwa na usomi mwingi. On n'a pas besoin d'instruction. Hatuna haja ya masomo. Il faut le Saint-Esprit. C'est ça le plan de Dieu. Kwa hiyo inatakiwa Roho Mtakatifu, kwa maana hiyo ndio plani ya nani? Ya Mungu. Ndio mpango wa nani? Wa Mungu. Maintenant, nous le savons, lakini sasa tunalijua hili. Nous n'avons pas à trouver les gens les plus intelligents de la ville pour que notre église devienne meilleure. Unasikia vizuri? Sikia nabii huku vizuri. Ndo uzima huu. Branham anasema hivi, hatuna haja ya kutafuta watu mitaani kule, watu ambao wana sifa ya masomo, ambao wana utajiri, wana masomo, wanajulikana eti kwamba ndo kanisa yetu iwe maarufu hapa Syracuse. Hapana, hatuna haja ya hivyo, na sitakuwa na mawazo ya hivyo, na sijawahi kuwa na mawazo ya hivyo. Nasikia Branham? Na ndio maana sitaita mtu na sina haja ya mtu, Mungu mwenyewe ndo ataita msana wakati. Nous n'avons pas à trouver les gens les plus intelligents de la ville pour que notre église devienne meilleure. Nous n'avons pas à trouver les gens les mieux habillés de la ville pour que notre église devienne meilleure. Hatuna haja ya kutafuta watu wenye wanavaa vizuri, wanavaa masuti ya mamilioni ya dola, maelfu ya madola, eti kama ndo kanisa yetu ionekane kwamba ni kanisa nzuri ama ya kupendeza. Hapana, hatuna haja ya hivyo, ndio Branham anavyosema. Hatuna haja ya kutafuta watu wasomi ili kwamba tuonekane mkanisa tuko na wasomi wengi eti ndio batatutetea kwa serikali. Hatuna haja ya hivyo. Nous n'avons pas besoin des foules le plus grosses de la ville pour que notre église devienne meilleure. Unasikia nabii? Hatuna haja ya watu kuwa wengi. Foule. Ndio nabii anasema. Nous n'avons pas besoin des foules le plus grosses de la ville. Eti tujenge kanisa kikubwa hapa Syracuse, ndo sie ndo tuko na baamini sawa vile Bakatoliki. Tuko na baamini wengi kuliko kanisa zote za hapa Syracuse. Hatuna haja ya hivyo. Tunasikia vizuri. Unaona kwa Branham anatupeleka.
Na ndio maana kanisa sio wingi wa watu. Branham alisema ukiwa mchungaji wa waamini watano na yule ambaye iko na watu 5,000, nye wote mshahara ni huu, Nye wote ni wachunga Basi badanganye.
Moja. Mchungaji.
Frere huko naenda kwa unakusanyika mwako jua nini kuya huko na wewe unakusanyika wapi? Tutoke hapa hata twende tuabudu Liverpool. Tutaenda abudu wapi? Nje ama mnyumba?
Nyumba.
Haiko nyumba. Na kanisa ni nyumba?
Hapana.
Kanisa ni nyumba?
Hapana.
Frere Mboto kuya huku. Mi mtoto wa Branham. Wewe. Ya. Napaswa kujipanga sana. Siniletee umasitasho wa kulogota la kupewa pewa na kuchukua ku mitandao ndo naweke utakuja kunishawishi hapa. Yeah. Unajipanga vizuri eh. Branham anakataza. Hatuhitaji kuwa watu wengi hapa ili ndio tuonekane kwamba eti mie Mboto niko hapa ndio nionekane niko na huduma kwa sababu tuko wengi. Tunasikia vizuri? Kipimo cha huduma sio kuwa na waamini wengi. Branham huyu, hata Marekani mkatale kabisa. Si ndio Billy Graham ndio walikuwa na Bora Robert. Bana walikuwa wanabatiza mamilioni, milioni 2, milioni 6. Branham lakini akakuja kusema baada ya wiki baamini sita baonekani mkanisa. Angalia kwenye wanabatiza watu elfu mamilioni 2. Lakini baada ya wiki hawapati hata waumini ngapi? Sita. Hiyo ni esheke ya namna gani? Tunasikia vizuri? Na ndio maana Branham alisema uzuri wa kanisa sio kuwa wengi. Une bonne église, c'est le caractère de la parole. Branham sehemu zingine akasema ukitaka kuchagua kanisa, angalia lile kanisa linaishiji neno. Je, mchungaji wao ni mtu ambaye anaishi neno, anasimamia neno, anatetea neno? Je, waamini, sikia vizuri, waamini wana maisha ya neno? Kanisa ni nani? Haiko waamini na mapastere.
Wote.
Sasa wewe unaniambia nije mkanisa yako bapoligame ndio nawapatia maposti. Ni neno gani? Branham alisema uweke diacre awe polygame. Polygame tena divorce. Unamweka awe diacre. Ni neno mjumbe gani? Kuweka mashemasi iko pale. L'ordre de diacre. Branham anasema l'ordre de diacre iko pale jumbe yote. Utaratibu wa mashemasi. Nionyeshe kwa Branham alisema uweke nani polygame divorce awe hata bawabu. Tunasikia vizuri? Hata bawabu hapaswi kuwa enome divorce. Branham akapanda juu zaidi akasema un divorcé, mtu ambaye alitaliki mke wake ama polygame mwenye anaishi na wake wawili, hana chochote cha kufanya mkanisa, hana chochote. Hatukusoma nabii hapa? Hana chochote cha kufanya mkanisa. Sasa wewe mkanisa yako unaenda niwekea tena divorce. Branham anasema kwanza mbaya kuliko wote ni un homme divorce. Huyo ndo mbaya kuliko polygame. Branham ndo anasema mbaya kuliko wote mweshele ya zambi, eh? Ni polygame divorce. Ndo tabia za Marekani, kuoa na kufukuza, kuoa na kufukuza. Utamwona iko na mke mmoja, lakini iko na mirongo kule ambayo hauwaoni na macho ya kawaida. Branham anasema hiyo ndo maisha mabaya kuliko polygamy, na ndio maana alisema umu iko na kuya kuya na vikuye tu na mimi navipokea, hakuna shida. Ndio Mungu alitaka hivi. DCNF lile juma la 70 DCNF. Sikia DCNF lile juma la 70 paragrafu DCNF anasema hivi: mahakama za talaka Marekani Hutoa talaka nyingi sana kutoka kwa wanawake wetu. Si ni kweli?
Mm.
Hatuku tunaviona hapa.
Mm.
Branham. Mahakama za wapi? Za kwao Marekani zinatoa talaka kuliko taifa lingine yote hapa duniani, kuliko mataifa mengine yote. Uadilifu katika nchi yetu umeshuka sana na talaka. Unasikia huko?
Mm.
Usifikirie eti kwamba eti ni raha. Branham alipokuwa anasema hivi, ni aibu kwa taifa. Nchi yako inasifiwa utalaka. Ni aibu. Tunasikia nabii?
Amen.
Sikia. Uadilifu katika nchi yetu umeshuka sana na talaka kuliko ilivyo Ufaransa, kuliko ilivyo katika Ufaransa ama Italia, mahali ambako umalaya uko mitaani. Unaona tofauti ya Ulaya na Marekani? Kule ni umalaya, lakini hapa ni kufukuza.
Kuza.
Wanaandikana talaka leo na baadaye anaoa mwingine.
Mm.
Je, Branham alisema ukitaliki wewe?
Hapana.
Twende polepole. Kwa hiyo lakini wao ni malaya, wetu ni wanawake walioolewa wakikazana kuishi na wanaume wengi. Si ni kweli? Ndio nilisema hapo.
Amen.
Unamuona ametalikiana, anabakia yeye peke single, na baadaye tena anatafuta mwingine. Hii haitoi yule mwanamke wako ama mume wako wa zamani, kwa sababu naziri kingali pale. Na Biblia isema utakuwa huru kuolewa ama kuoa ukishafanya nini? Ukifa. Kifo ndio kitakachowatenganisha. Unasikia vizuri?
Amen.
Unaona ba frere banaenda boronga, bazee bazima wa miaka 50. Una umabutu budogo budogo unabashinda wanayote, il faut avoir une concubine. Watoto wa shetani. Wewe unafuata nini huko? Bali kutuma huko. Wewe huko ukae. Tutakutana viboko hapa. Wetu ni wanawake waliolewa wakikazana kuishi na wanaume wengi, na wanaume wengi waliooa wakikazana kuishi na wanawake wengi wengine.
Wengine.
Iko na mke wake munyumba, tena iko na kimanda wapi? Nje. Branham anasema hiyo ni maisha mabaya, unazidiwa na ambaye iko na wake wawili. Utasikia Branham anavyosema. Katika mataifa ambako wanaoa wanawake wengi, wao wanawake si ndio polygamy?
Amen.
Yaani wanaoa na kukaa nao munyu deux bureaux trois bureaux. Branham anasema katika yale mataifa ni nafuu mara elfu. Ni afadhali?
Afadhali.
Je, afadhali inamaanisha ni kweli?
No.
Afadhali inamaanisha ni sahihi?
Hapana.
Ni zambi. Yote ni zambi, lakini mweshele ya zambi kuko zambi ambazo angalau ni kama vile tuseme kuiba. Sawa?
Mm.
Kuiba sindano. Na mwenye anaenda avunja benki, kuiba benki. Eske wako sawa sawa?
Hapana.
Kwa kuhukumu hapa haraka ni nani? Si wa benki. Si wa benki huyo anaharibisha nchi yote hii.
Mm.
Huyo wa sindano.
Mm.
Je, kuiba sindano ni neno?
Hapana.
Ah. Lakini mwawa kuko ambaye kwa afadhali.
Afadhali.
Lakini afadhali haimpe ruhusa ya kuiba sindano. Na ndio maana nabii alisema hakuna dhambi ambayo itakayobaki bila kuhukumiwa. Aucun péché ne restera pas impuni. Kila dhambi itafanya nini? Itahukumiwa. Hata unaiba sindano, usipoitubia hii utaenda kuzimu. Unasikia vizuri?
Mm.
Hata ile ambayo unaona ni ndogo, hii inaaka, Mungu atakuwajibisha hiyo jambo.
Mm.
Kwa hiyo mataifa ambayo kama kule kwetu Afrika, Baluba, Babembe, mataifa yote ya Afrika kule ambayo inaoa wanawake wengi, sio kweli?
Mm.
Sisi tunasema vile tunaishi, vile tunaona. Baluba ndio wa kwanza kuoa wanawake wengi Mkongo.
Kwa mataifa ambayo inaishi na wanawake, hii kuishi yani ndo polygamy. Mfransa ndo wanaweka au pays qui pratique la polygamie. Umwe waandiki polygamy kwa sababu ni Kiswahili. Mfransa ndo wanasema polygamy. Siki. Katika mataifa ambako wanaoa wanawake wengi ni nafuu mara elfu, lakini Mungu hajaruhusu. Tunasikia vizuri? Na mwenye anaoa wanawake wengi ataenda kuzimu, na mwenye anaoa na kufukuza wote ni sahani moja. Unasikia vizuri? Kahaba na mkunywa pombe wote wasipotubu wanaenda kuzimu. Si ni kweli?
Amen.
Haiko kweli?
Amen.
Mtoto mchanga kama ana Roho Mtakatifu na mtu mzima ana Roho Mtakatifu abataenda mbinguni? Eh? Si ni roho mmoja? Eh, ule roho wa kuoa wanawake wengi na mwingine wa kufukuza, haiko roho mmoja wa shetani? Ni roho wa shetani, lakini anafanya kazi tofauti kwenye ngazi tofauti tofauti, lakini roho ule ule mmoja wa shetani. Na yule Roho Mtakatifu iko ndani ya mtoto mdogo na ndiye ambaye iko ndani ya nani? Hata ya Abrahamu. Unasikia vizuri? Hata huyo mtoto wako ambiko pale, kama ana Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu kama Abrahamu alikuwa naye, kwa sababu Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Si ni kweli? Eh?
Amen.
Hauamini. Katika mataifa ambako wanaoa wanawake wengi ni nafuu mara elfu, na hata hivyo, sikia, na hata hivyo kuoa wanawake wengi ni makosa. Tunajua hivyo,
Tunajua.
Wewe. Sikia, lakini inaonyesha tu jinsi tulivyo duni. Yaani ukiona mtu anaoa wanawake wengi, iko duni, iko chini hata ya mnyama, duni. Frere ambaye anaoa wanawake wengi iko chini ya mnyama, iko duni. Branham ndo anasema, na hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Sasa naambia sasa hivi, wewe ndio unakuja kuniambia niingie mkanisa yako na niwekea ba polygame divorce. Ba polygame ba divorce ndio unaniwekea, ndo wananisimamia mie mkanisa hivi. C'est faux. Si ndio nabii alisema tuchunguze kanisa kabla ya kuchagua. Si ni kweli? Branham ndo alisema kuchagua bibi harusi na jumbe za mingi. Sikia. Mungu hahitaji ili kwamba sie tuonekane kama ni kanisa nzuri eti tuwe na watu wengi hapa. Mungu hahitaji hilo. Je, nauliza swali. Kuwa na watu wengi kanisani ni dhambi?
Hapana.
Aha. Lakini lengo ya Mungu sio kuwa na watu wengi kanisa.
Kanisa.
Eh. Je, Yesu akufukuza? Unaenda? Nauliza swali, Yesu akufukuza watu?
Alifukuza.
Je, hawakumfuata wengine?
Alifuata.
Yeah? Frère Mbuta anafukuza, alisema eti kama hahitaji watu. Unaelewa vibaya. Roho Mtakatifu wako anakupatia confusion. Hey, watu wasisikie aibu. Ndio tuendelee na ujumbe. Tuendelee na ujumbe tupate Roho Mtakatifu tunyakuliwe. Lakini Mungu asipokusukuma hakuna shida, wewe ni frere huko huko sere, hakuna shida. Tutaishi neno. Kikubwa ni kuishi neno, tuwe na Roho Mtakatifu, tuwe na uzima wa neno ndani yetu. Hiyo inatosha. Hatutaokolewa eti kwa sababu tunakuja kuingia hapa ama naenda kwa fulani, naenda ingia kanisa ya fulani ndo nakuwa Mkristo halisi. Hapana. Nasikia vizuri? Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili tangu zamani kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Tuko pamoja? Les intellectuels ont très peu à faire là-dedans. Tunasikia vizuri? Branham anasema hivi. Wasomi mukanisa wana nafasi ndogo sana. Unasikia nabii? Wasomi ba intellectuel. Ngoja koti ya Elia. Wasomi mu ujumbe mukanisa ya Mungu aliye hai wana nafasi ndogo. Ndio Branham anasema les intellectuels ni hapana ndogo tu, ndogo sana.
Les intellectuels ont très peu à faire là-dedans. Si ni kweli? Hii yenye tunasoma ni wanani walifanya? Si wafrere wenye walisoma. Je, ni zambi? Brochure ambayo tuko nayo makaratasi haiko masomo.
Masomo.
Wino haiko masomo.
Masomo.
Hii mibare haiko masomo. Kumuona picha ya Branham haiko masomo. Hatuvihitaji ubao. Eh?
Yote.
Lakini wana nafasi ndogo sa mukanisa. Kama mimi sijui kusoma hapa, nitakuwa kufanya nini hapa? Eh, nitawasomea nabii.
Hapana.
Na ndio maana Branham alisema yeye asuete ina wanaitaka aje kutokusoma. Branham hakuruhusu mtu asisome. Tunasikia vizuri? Ukiwa na nafasi soma, lakini usitegemee masomo. Sikia, ndo hapo kwenye anaenda sema. Les intellectuels ont très peu à faire là-dedans. Wasomi wana mambo madogo sana mule ndani ya wapi? Mukanisa. Je ne cherche pas à soutenir l'analphabétisme. Ndio yenye nilikuwa nataka niseme. Kutokusoma.
Kutokusoma.
Branham hakusapoti kutokusoma. Oh frère, sie tuna ndio tulivikuta zamani vikasababisha hata nisiende ku universite. Nisiende chuo. Frère, kule ukienda Goma, ukienda kusoma kule frère, ba frère ba mingi banaanguka na basere bako bafa bakienda kule banaanguka. Haiko kweli?
Ndio.
Abaanguki kule.
Ah.
Eske ndio kila mwana anaenda kule anaanguka? Na mimi ile ideologie kwa sababu nilikuwa nouveau converti nikaiweka mki kupigiwa simu kuya huku uende kumasomo nikakatala. Bama iko pale, iko shahidi. Sio vya bongo. Tunasikia vizuri?
Ah.
Mazina yangu mimi alikuwa ananiita. Njoo huku mazina ni uende kumasomo ku universite. Nishasomesha hapa watoto wa rafiki zangu. Mjomba wangu ndio kisa yeye alisomesha watoto wa rafiki ku universite. Tunasikia vizuri?
Ah.
Privilege ilikuwa kwanza kwa bwana mkubwa. Sasa akawa bwana mkubwa aisha kuwa na mzigo, aisha oa mke. Haitawezekana. Mimi ambaye nilikutwa iko seliba ndo nikaambiwa niende. Na mimi nishapokea ujumbe, nikakatala. Frère usiende frère, unaweza anguka. Na baadaye kukaja ingine neno frère, hivi tunataka enda kunyakuliwa hivi frère. Tuweke sawa na Mungu frère. Ni wakati wa kutafuta Mungu. Iko wapi? Bangapi baisha enda huko? Bangapi baisha nyakuliwa?
Hakuna.
Miaka ngapi? Ni akwambia mtu kama kingali mpya anapokea kama mingi. Acha wana. Tuko pamoja. Branham asema si sapoti kutokusoma. Je ne cherche pas à soutenir l'analphabétisme, mais l'instruction a pris la place du Saint-Esprit dans l'église. Lakini masomo ilichukua nafasi ya nini? Ya Roho Mtakatifu wapi? Kanisani.
Kanisani.
Ndio kenye Mungu hataki. Masomo ichukue nafasi mukanisa. Hatutaki hivyo. Oh, sijui frère alitokea wapi, alisoma wapi ule frère? Mbona iko anasema sema Kifaransa sasa vile cha Kibembe hivi? Mbona alisoma alisha darasa la ngapi? Si hatutaki vile. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Eh. Hatutaki vile, tunataka mtu akutunukulia Branham. Tuambie neno la nabii, alafu wewe mhubiri uwe mwesprit ya Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uwe muroho yenye, kwa sababu kunukuu Branham ni kusema yale Mungu ambaye alikusudia kusema. Tunasikia vizuri? Sio kuresite. Tunaona bado ndo narudilia wale ambao walisema sema kwa wanawake wengi ni neno lompe. Hawakuisoma kwa nabii. Si walisoma? Eske ndo nabii alimaanisha? Kwa hiyo message haiko Branham ou rien tu. Unasikia vizuri?
Amen.
Message ni contenu, kilicho ndani kenye Mungu alikusudia kusema. Tunasikia vizuri? Ndo ujumbe na ndo yenye inaleta imani. Kwa sababu Branham alisema la compréhension exacte de la parole de votre jour, c'est ça l'évidence du Saint-Esprit. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuwa na Roho Mtakatifu ni kuelewa kwa usahihi neno la wakati wako.
Yaani unaishi maneno, unaishi maisha ya neno la wakati wa, yaani wewe ni tafsiri ya neno iliyotumwa kwa wakati wenu, na ndio Roho Mtakatifu. Mais l'instruction a pris la place du Saint-Esprit dans l'église. L'instruction est une bonne chose. Unasikia Branham, masomo ni jambo Ah.
nzuri.
Mais ce n'est pas ça le plan de Dieu. Lakini katika mpango wa Mungu masomo haiko hemo. Unasikia?
Amen.
Plani ya Mungu ya ukombozi masomo haiko hemo. Si ni kweli? Yohana Mbatizaji alienda soma hapo. Alienda shule gani? Kuko sehemu yenye alienda soma? Yesu alienda kusoma masomo ya nani? Masomo haiko mu plani ya Mungu. L'instruction est une bonne chose, mais ce n'est pas le plan de Dieu. Si l'instruction devait prendre cette place, Christ aurait fondé des écoles quand il était né ici sur la terre. Unasikia huko? Nabii anasema hivi, kama masomo ndio ingechukua nafasi mkanisa, kwa hiyo Kristo Yesu alipokuwa hapa duniani angeunda masomo wakati alipozaliwa hapa duniani. Si ni kweli? Aliunda masomo ya wapi?
Hakuna.
École gani? Hata moja. Christ n'a jamais fondé une école. Yesu hakujengaka nini? Shule. Mais Christ a fondé une église. Unasikia huko? Bali Yesu alijenga nini? Kanisa. Pas une église avec des intellectuels. Lakini haikukuwa kanisa ya waso.
Wasomi.
Petro alisoma, Andrea, Yakobo, ulisikiaga alikuwa na masters. Benye walikuwa wanasoma ni banani? Huko Mathayo, huko Luka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mathayo alikuwa nani? Mtoza ushuru. Luka alikuwa daktari wa medicine, mganga. Tunasikia vizuri? Tunasikia unaenda hala. Tunasikia vizuri nabii. Hivi hatuyagusa viriba hivi na iko hapa hapa hivi. Na muda wetu unaenda kuisha ishi. Mais Christ a fondé une église, pas une église avec des intellectuels, mais avec un groupe de pécheurs illettrés qui étaient disposés à écouter le Saint-Esprit et à être conduits en conséquence. Unasikia nabii? Lakini aliunda kusanyiko, kanisa ya watu ambao hawakusoma, ambao hawakujua kuandika majina yao na ambao walikuwa tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuongozwa naye. Eh bien, l'Église n'a pas besoin d'un groupe d'intellectuels. Kanisa haina haja ya kundi ya wasomi. Mimi nakwambia ni kweli, madhehebu hauwezi ukahubiri kama hukusoma teoloji. Kule kwa madhehebu Pentecost, Methodist, usimame hapa na mabufu mwivi. Eh? Ye, batakufukuza. Yaani huko banapandaka tu na Biblia, vyote vishakuwa mkitu. Ndio anakuwa na recite pale kama perroquet tu. Tunasikia vizuri? Ndio anakuaga kule kwa madhehebu. Ndio na kule watu wanafurahi, "Wow, tuko na mhubiri anajua maandiko." Aona ule mzee alikuwa anamuoji pale, maandiko ya mrefu hapa. Ule mchungaji wa Tanzania ule wa kusema sema sana hivi. Anakuwa sawa vile comedy. Maandiko anajaza hivi. Lakini nini? Perroquet, kasuku. Heri kweli maandiko inasema katika Timotheo 2 inasema hivi. Aelewi, anaropoka ropoka tu. Branham alisema maandiko haiwezi kuwa nafasi yako ya kujifasiria vile utakavyo. Maandiko, Biblia sio kitabu cha mtu anaingia tu na anachukua andiko na anafasiri vile anavyotaka. Petro, kitabu cha Petro likataa vile. La Bible ama écriture yoyote, Branham asema n'est pas un objet particulier d'un interprète, kitu kama hicho. Hawezi ukaweka eti ni fasiri, unafasiri vile upendavyo wewe au selo unavyoelewa. Hapana.
Sijui yangu Kifaransa ni vya hivyo hivyo. Eh bien, l'Église n'a pas besoin d'un groupe d'intellectuels. L'Église a besoin d'une naissance. Kanisa lina haja ya nini? Ya kuzaliwa. L'Église a besoin de naître de nouveau. Kanisa lina haja ya kuzaliwa mara ya pili. Si c'est le Saint-Esprit qui va conduire l'Église, alors le Saint-Esprit conduira l'Église, pas suivant un certain rite, mais selon la Bible. Kama ni Roho Mtakatifu ndiye atakayeongoza kanisa, kwa hiyo basi ni Roho Mtakatifu ndiye atakayeongoza kanisa, sio kwa kutafuta ama kwa kufuata itikadi fulani, bali ni kulingana na Biblia. Si ndio Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitafanya nini?
Naam.
Haitaishinda. Juu ya mwamba wa nini? Wa ufunuo. Kanisa linajengwa juu ya ufunuo, na ufunuo ni nini? Ni neno. Tunasikia vizuri?
Mm.
Wai. Tuko pamoja?
Mhm.
Watu na anvio inaanza shuka hivi, inaanza shuka shuka. Tunaishia kwanza hapa, tutakuja kuendelea kesho. Hatujaingilia viriba. Mungu akitupa nafasi tutaigusia kesho tena. Tumeishia kwanza hapo kwenye jumbe, tumeishia 13. Tutakuja kuendelea kesho Mungu akitupa nafasi. Guérison divine 54. Kwa hapa nisome jumbe mbili, hii ya guérison divine na nyingine wapi? Na hiyo hapo, kama mtu atakuwepo, maisha kuwa na 33. Guérison divine ya 54. 19 12 54, 19 12 54, 19 12 54. La guérison divine. Okay. Uponyaji, niangalia hapo. Uponyaji kama iko ya Kiswahili sijui. Ya 19, okay, iko ya Kiswahili. Kwani angalie sasa paragrafu kama zinafanana. 12 hadi 15. Tuone. Branham. Siriziki hapa. Guérison divine, paragraphe 12. Sio tunaenda 12. Tutasoma 13 hadi 15. Sawa? Eh? Guérison divine tarehe 19 mwezi wa 12 54 asubuhi. Nabii anasema hivi. Ainsi, nous vivons en ces jours-là et nous sommes heureux d'être chrétiens. Unasikia vizuri?
Amen.
Je, una furaha kuwa Mkristo?
Amen.
Ndio Nabii anasema eti tunafurahi kuwa Wakristo.
Oh là là, oh là là, lo jamani, lo jamani, que ferais-je? Ningefanyaje kwa wakati wa leo wa mwisho? Mie Branham ningefanyaje? Nisingelikuwa Mkristo ningekuwa namna gani? Nasikia vizuri? Je crois que je serais devenu fou en regardant la chose si je n'étais pas un chrétien. Nasikia nabii? Eti mie Branham, laiti nisingelikuwa Mkristo kwa wakati wa leo, wakati ambao Mungu mwenyewe alishuka na wingu lake lote, perruque blanche, hakimu mkuu anashuka kwenye mlima wa Sunset na mihuri saba inakuja kufunguliwa, anakuja kumpatia ndugu Branham, peleka uende ufundishe watu. Nabii anasema ningelikuwaje kwa wakati wa leo nisingalikuwa Mkristo? Eti ningelikuwa msazi. Kwa hiyo yeyote ambaye anakataa kuwa Mkristo wa Roho Mtakatifu ni msazi. Unasikia vizuri?
Amen.
Haiko mie, c'est branhamique. Je crois que je serais devenu fou en regardant la chose si je n'étais pas un Christ. Sikuko watu ambao sio Wakristo ni wasazi mishile. Haiko mie. Roho Mtakatifu ndo anawaita. Yeyote ambaye hataki kuwa Mkristo, na Mkristo sio jina, mwenye anazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, ana maisha ya neno, sawa? Mwenye anakataa hiyo maisha ni msazi. Tunasikia vizuri? Je ne vois pas comment les gens arrivent à supporter cela. Branham anasema nashangaa. Eh? Nashindwa kuangalia kuona namna gani watu wamefikia hatua ya kuvumilia hayo, ya kukataa kuwa Wakristo. Je ne comprends pas comment un homme peut marcher sur terre aujourd'hui sans être un chrétien. Yo. Yesu iko naita watu. Nabii anasema niko na shangaa kwa Kiswahili ya Kongo, niko na shangala banduku, niko na shangala, sielewi. Nasikia huko? Je ne comprends pas comment un homme peut marcher sur terre aujourd'hui sans être un chrétien. Bafrere wako wapi? Nashangaa leo, sielewi kwa nini kuona mtu mzima, mwanamke mzima anaishi hapa duniani, eh? Anatembea hapa duniani na haiko Mkristo. Na Mkristo haiko sio jina. Nasikia vizuri? Je, hakuna ambao wanaenda makanisani Ni Wakristo?
Wapo.
Branham hasemi wale ambao wanaenda kanisani. Tunasikia vizuri? Utasikia Branham anavyosema hapa. Sasa mbona mimi naendaka kanisani? Sasa Branham wenu anaweza kashangaa hivi namna gani wakati mimi naendaka kanisani? Yaani mimi siko Mkristo, hapana hiyo. Sikia yenye anamaanisha. Na ndio maana message ni contenu, sio container. Kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia kusema ndio ujumbe. Tunasikia vizuri? Ah. Sikia nabii. Je ne comprends pas comment un homme peut marcher sur terre aujourd'hui sans être un chrétien. J'aimerais que quelqu'un me donne une raison, une certaine raison pour laquelle il ne faut pas servir Christ. Unasikia nabii anavyosema? Nataka mtu anipatie nini? Sababu ya yeye kutokuwa Mkristo ni nini? Sababu ya yeye kutokumtumikia Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wetu. Munipatie sababu. Je, leo hakuna watumishi wa Mungu? Eske ndo Mungu anamaanisha vile? Twende polepole. Siki. J'aimerais que quelqu'un me donne une raison, une certaine raison pour laquelle il ne faut pas servir Christ. Vous ne pouvez pas donner une raison valable. Voyez? Nous sommes justes, c'est le jour où nous devrions tous être heureux et prêts. Le grand moment du retour à la maison est proche. Unasikia huko? Ni siku ambayo, siku kubwa ambayo, fuata huku silale. Nabii anasema kama kuna siku kubwa ambayo Mungu angetaka watu wamtumikie na watu wao wa Kristo wa kweli ambao sio wa majini, ni wakati wa leo, kwa sababu leo ama siku kizazi hiki ndo kizazi cha mwisho ambacho kinakuja kuclôturer, kutimiza, kuhitimisha Sawa, Ukristo wote, na baadaye watu wanarudia wapi? Nyumbani. C'est le jour où nous devrions tous être heureux. Tunapaswa kuwa watu wa furaha, tufurahi kupokea ujumbe. Tunasikia vizuri? Na tuwe tayari. Et prêt, le grand moment du retour à la maison est proche. Sikia. Oh là là, voilà le mene mene tekeli pharsin. Na ndio maana leo tuko na nini? Mene mene tekeli na peresi. Écrit sur chaque nation, imeandikwa katika juu ya kila taifa. Sur chaque mur, kila kibambazi, partout, kila mahali, kila mahali. Chaque démocratie, chaque royaume, partout ailleurs, ça s'effondre. Kila mahali, demokrasia, kila utawala, kila ufalme, kila mahali, vyote vimefanya nini? Vimebomoka. Unasikia vizuri? Tu as été pesé et tu as été trouvé léger, kwamba ulipimwa kwenye mizani na ukaonekana umelegea, wauna umepungukiwa uzito. Siki, les royaumes ont failli, falme zote zimeshindwa. Les rois ont failli, wafalme wameshindwa. Les dictateurs ont failli, watawala wa kimabavu wameshindwa. La démocratie a failli, si ni kweli?
Amen.
Demokrasia imefanya nini? Imefeli. Tunasikia vizuri?
Amen.
Leo tena rais asikilize wananchi, si ndio maana ya demokrasia? Mwananchi awe na sauti ya kusema. Lakini leo tunakuwa na madikteta wapi? Kwenye utawala. Rais akisema na anasema, na ukiinua kinywa, ukipandisha sauti, ale wanakuja kukunyonga munyumba yako. Vyote vimeshindwa. Hakuna demokrasia tena. Siki hakuishia hapo Branham. Les églises ont failli. Makanisa yameshindwa. Les hommes ont failli. Tout a failli. Vyote vimeshindwa, vimefeli. Vous direz, unasema les églises. Nasikia kitu alimuuliza na je? Ndugu Branham, unasema na makanisa. Usilale hivyo, nani hivyo. Hiyo ni kulala na kuambia kila wakati. Les églises ont failli. Branham anasema, unasema na makanisa nayo yameshindwa. Makanisa yameshindwa. Na hata ya baadhi ya maujumbe yameshindwa, yamefeli. Sikia. L'un des plus grands échecs, l'un des plus grands échecs au monde, c'est l'église. Unasikia huko? Sikia mkiswahili. Kwa aya 15. Sikia Kiswahili ndio kinasema vizuri hapa mara hii. Moja ya fedheha kubwa kuliko zote duniani ni kanisa. Fedheha?
Nzuri.
Petro ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa ya Yerusalemu, ulisikia alianguka na muamini? Ulisikiaga hivyo? Mniambie mwele wa mitume wote mwenye alianguka na wanawake. Nani? Huko na historia hii mu Biblia yenye ilisema vile?
Hapana.
Je, hakuna dhambi ambazo walikuwa na makosa yenyewe walikuwa wanafanya yenye iliandikwa kwa mitume? Ulisikia Petro alianguka na muamini mkanisa? Fedheha kanisa. Moja ya fedheha kubwa kuliko zote duniani ni kanisa. Tunasikia vizuri eh?
Mm.
Moja ya fedheha kubwa kuliko zote duniani ni kanisa. Hiyo ni kweli. Makanisa yameanguka vibaya. Si ni kweli? Yameanguka Polololo noloki.
vibaya.
Makanisa yameanguka vibaya. Kila kitu kimeanguka. Lakini tunapokea ufalme ambao hautaanguka, Yesu Kristo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Huwezi kuanguka ukipokea Kristo, neno likiwa ndani yako. Na ndio maana Branham alisema, ukiona kanisa lako linaanza peleka ujumbe vibaya, toka mwiyo kanisa, tafuta kusanyiko nyingine. Tunasikia vizuri? C'est la parole, haiko division. Tulisoma Branham hapa. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini tunapokea ufalme ambao hautaanguka, Yesu Kristo hauwezi kuanguka. Nasi tuna furaha sana kwa hilo, kwamba si swala la kanisa, ni swala la mtu binafsi. Si kama kanisa langu limeokolewa, ni kama nimeokoka. Unasikia huko?
Mhm.
Kujipima kwa Ukristo, mimi nakwambia tutavunja misingi yote ambayo iliwekwa kinyume ya neno. Bale bote mapasteri walihubiri kwamba bawe na kaa muroho za watu kuliko neno ya Mungu. Tutavunja vyote na neno. Unasikia vizuri nabii anavyosema hapo?
Mhm.
Haiko swala la kanisa, ni swala la mtu binafsi. Yesu, upokee Yesu Kristo kibinafsi, usichukulie imani ya mchungaji wako. Unasikia vizuri? Nani alikwambia kama mchungaji ni wa milele kwamba atanyakuliwa? Uko na ushahidi? Mimi nakwambia hata ahubiri na jasho na manguo yote irowane hapa na malaika ashuke na nguzo ya moto itembee hapa, isikutishe. Unasikia vizuri? Usitetemeke. Tuko pamoja?
Mm.
Kama yeye anatumikishwa ni yeye binafsi, haikuhusu wewe. Wewe angalia upande wako. Na ndio tulikuwa tunaona zamani, karama ikikui ikisema mtu fulani, mtu naye anaweza sema Mungu na mimi mbona haukuwahi unanisema? Ona bachanga. Sio kweli?
Ni kweli.
Mungu kila siku atasema sema frere tu fulani alafu mie. Hapana. Ukristo wako haujengwi na nini? Na karama. Branham anasema ufalme ambao hautikisiki ni wa Yesu Kristo. Na Yesu ni nani? Neno. Ukiwa na neno, hata kama karama ikusemaki, unazidi wale wote wenye wanasema sema na neno na hawana maisha ya kubadilika. Tunasikia vizuri? Ndio Branham huyu. Ni swala la mtu binafsi, si kama kanisa langu limeokolewa. Unaweza ukawa mkanisa, sikia huku, unaweza ukawa huko mkanisa, kanisa lako aliokolewa, lakini wewe ukawa umefanya nini? Umeokolewa. Branham huyu. Tunasikia hivyo. Usijiulize maswali eti mkanisa yangu ambayo niko hivi naokolewa maji. Jiulize wewe mwenyewe, kwa sababu wokovu ni swala la mtu binafsi. Ni swala la mtu binafsi. Si kama kanisa langu limeokolewa, ni kama nimeokoka. Sikia, si kama shemasi wangu ameokoka ama mchungaji wangu ameokoka. Unasikia? Ye. Imani yako isikae kwa shemasi. Eti frere, shemasi wangu hivi kisha ametoka, eh? Basi Ukristo wangu umeisha. Bongo. Oh, frere kisi hivi ameenda na mimi Ukristo wangu umeisha. Bongo. Uko paye. Si kama shemasi wangu ameokoka ama mchungaji wangu ameokoka ama mama yangu ameokoka, ni kama nimeokoka au la. Mimi mwenyewe lazima niokolewe, kisha lazima niwaambie, na alafu kama wameokolewa ni ajabu, kama sivyo ni lazima bado nibaki nimeokolewa. Hiyo ni lazima nipate wokovu wangu. Lo, siku nzuri jinsi gani! Unasikia nabii huko?
Amen.
Wao wasipookolewa haimaanishi na wewe hutaokolewa. Na Bwana abariki hao machache. Basi tudanganye tena, tushakuwa macho. Mtu asiku Branham alisema hata awe diakre, hata awe predikatere, mhubiri, mchungaji, asikutetemeshe eti kisa alienda na Yesu anamwambia bila frere, bila mchungaji, bila kanisa yose eso cheka cheka eso teshi belunge na msingi. C'est faux. Wokovu ni wa mtu binafsi. Branham alisoma na Mathayo ndio ilisema maneno ya kila mwanadamu iye ya uongo, lakini ya Mungu ni ya kweli, ni ya kweli. Mbingu na nchi zitapita, batu wote watapita, lakini neno la Mungu liko pale pale. Tusimame. Oh, stop hapa. Kalia kutudanganya hapa.